Katika tafakari yetu ya leo kwenda kusoma katika kitabu cha Wagalatia ya kongwa la utumwa, mstari wa 7. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi. Chachu kidogo huchachua donge zima. Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari yetu ya leo inatuonyesha kwamba ni katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo tunatakiwa kusimama ili tusinaswe tena chini ya nira ya utumwa. Katika uungwana huo, uungwana ni kitendo cha, sijui nitakitamkaje, lakini kitendo cha kilichojaa hekima, huruma, upendo, kuvumilia. Hivyo vitu vinne vinajenga uungwana, kwamba ni katika upendo mtu anafika mahali anamvumilia mtu na kumtendea mema, pamoja na kwamba hastahili kutendewa mema. Mtu aliye na huruma anaweza akamvumilia mtu na akamtendea mema ambayo mtu huyu hakustahili kutendewa. Huo ndio unaitwa uungwana. Yaani wewe unatenda pasipo kisasi, pasipo kuangalia mabaya, pasipo kuangalia huyu mtu alinifanya nini. Unatenda. Na uungwana unaambatana na msamaha. Mtu anayeweza kuyatenda hayo, anayeweza kufanya uungwana ni mtu anayejua kusamehe. Usipojua kusamehe, ndani yako kutaumbika kulipiza kisasi, kutaumbika kumkataa mtu na kuona kwamba hastahili. Kwa hiyo kwa nini nimfanyie hivyo? Kwa hiyo Yesu Kristo, pamoja na kwamba alituona hatustahili, Mungu Baba pamoja na kwamba alituona hatustahili, lakini akatustahilisha, akatustahilisha, kutustahilisha, akatupa neema ambayo hatukupashwa kuipokea. Maana katika kumkosea Mungu tulipashwa kupokea hukumu yake na si neema yake. Lakini kwa sababu yeye ni muungwana, akatutendea, akatupa huruma yake, akatukumbatia kwa upendo wake, Ndiposa akatuhesabia haki sisi tusio stahili, akatuweka huru. Sasa kwa sababu kilichotendwa kwetu ni kitendo cha ungwana ambacho sikustahili mimi, lakini Yesu akanistahilisha. Biblia inasema mstari ule wa kwanza tuliosoma, kwa hiyo mstari wa kwanza b, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwamba kinachotakiwa kufanyika hapa ni moyo wangu kuingia ufahamu, kupokea ufahamu, ufahamu ambao utanipa mimi kujua kile kilichotendeka kwangu ni nini na kwa nini kilitendeka. Kilichotendeka kwangu, nimepokea rehema, nimepokea msamaha, nikatengwa na uovu. Ni kitendo cha ungwana, nikastahilishwa nisiyestahili. Mstari wa 7 anauliza, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, nyinyi mlitambua ungwana wake Yesu, mkatambua mmewekwa huru, mkawa mmesimama kwa hilo, mkathamini hilo, hamkutaka kumuumiza Bwana. Yamewasibu nini? Ni kitu gani kilichowazuia msiitii kweli? Kweli ambayo ni neno la uzima ambalo twalipokea kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Mungu ndani yetu ama mahali. Lakini mbio zimeisha. Ushawishi ndani yangu ya kuona kwamba nilichokuwa nakifuata kwamba ni kosa. Ikaonekana kwangu kuwa aliyeniita kakosea, alivyoweka sheria zake kakosea, ilitakiwa iwe hivi na hivi na hivi. Ndio anauliza, mulikuwa mnapiga mbio vizuri, nani huyo aliyewazuilia? Ghafla mmesimama, ghafla mmeanza kurudi nyuma, ghafla masengenyo yalikuwa hamna, yamejaa tele. Masengenyo yamejaa tele. Ghafla unafiki uliokuwa haupo, uliotawaliwa na upendo wa Mungu, leo unaonekana haufai tena. Mlikuwa mnapiga mbio vizuri, nani aliyewazuia? Nani aliyesimama kuwazuia? Robo Shantara Masaya, ili msije mkaitii kweli. Anasema kushawishi huku hakukutoka kwake yeye aliyewaita wana. Hayo mnayoyafanya sasa hayatokani na yeye aliyewaita, kwa sababu mwanzoni hamkuwa mnayafanya haya. Mulisikia, mkatii, mkatendea kazi kweli ya Mungu. Nini kimetokea mpaka yale ambayo mliacha mumeanza kuyahalalisha na kuona kwamba ndiyo yanayofaa?
Anasema chachu kidogo huchachua donge zima. Kumbe kuna chachu imeingia ambayo inachafua donge zima. Yesu turehemu. Chachu ndogo, kile kidogo unachokidharau ndio kinawasha moto mkubwa na msitu unaungua. Moto ulio mdogo ulioanzia mahali kusikojulikana unasambaa na kwenda kwa kasi na kuingia ndani na kuanza kuharibu. Fahamu hicho, nitakaa vizuri na Bwana. Nikifahamu hicho, nitakubali kutengwa na mabaya. Nikiyafahamu hayo, sitaruhusu chachu yoyote ikaingia ndani yangu. Chachu ni nini? Unaweza ukawa ulijitenga pale mwanzo, ukawa ni mtu wa kusoma neno, ni mtoaji mbele za Mungu bila hila, una matamanio ya kumtumikia Mungu, na kila kitu ambacho ulikifanya ulihakikisha kwamba kinamtukuza Mungu. Haukuokota okota vitu na kuanza kuvitumikia, lakini umeenda, umefika mahali vile ambavyo uliviona kwamba ni vibaya, havifai, ndio umevikumbatia. Kwa sababu kuna wakati ulikaa na mtu mkasengenya. Aliposengenya, badili ya wewe kumuonya, ulifungua masikio ukasikiliza, na ile roho ndani yake ya kusengenya ikahamia kwako, na wewe ukaanza kusengenya. Kaona yule mtu aliyekuwa anasengenya ni wa maana sana, lakini kumbe sivyo, amekuharibu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani chachu ndogo inaingia. Chachu ndogo inachachua donge zima, sababu inaenda ikipanuka. Bwana turehemu kwa utukufu wake. Tafakari yetu ya leo inanitaka mimi na wewe kuacha kufuatilia na kujihusisha na kila kitu unachokiona kinatendeka ama kinasemwa. Kila kitu nataka eti nini? Eti nini? Na lugha za shetani unazisikiliza hapo. Hiyo ni chachu ndogo iliyoingia kwa Hawa ikaharibu ulimwengu. Chachu ndogo lilionekana ni mazungumzo ya mtu na mtu, ilionekana ni mazungumzo ya nyoka na Hawa, lakini ilipenya ikavuka mipaka ya sura ya mtu mpaka kwenye uharibifu. Mungu atusaidie.